Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out through my WhatsApp number 0727846930. That is my number, Debra Nyanchoka. Kama unajaribu kunitafuta WhatsApp and you're not getting me, lazima uanze kuisave hiyo namba na +254 727 846 930. Niko hapa hivi. First, I want to thank the Lucky Mum family. You guys, you are amazing. God bless you so much. As much as I'm feeling sad, but also we received good news. Na hiyo ni kawaida yangu. I have to appreciate my people. We are a united family na Mungu ametubariki. So lazima nipeane updates of what we have done this week. Yule msichana ambaye tumemfuatilia sana sana alikuwa pale Lebanon, walimtesa, anaitwa Naomi. Naomi Siocha, she landed Kenya today na amefika nyumbani. At least amefika nyumbani. So ninashukuru sana watu wa The Lucky Mum family. Na nataka kuambia wale watu wa kwenda Lebanon. By the way, Lebanon we don't have our Kenyan embassy. Ni kung'ang'ana tu, ni wewe na Mungu wako. So keep praying, at least Mungu aweze kuwapatia hiyo amani. At least mtu kuwe na amani. So thank you so much. She is home now. Ule mama alikuwa anaitwa Penina, alitukana watu sana wakimtafuta, wakimwambia huyo msichana asiende Syria. Walimwangaisha ule agent wa Lebanon, na ninasikianga vizuri sana because you guys, I don't know you, mnaniona tu, tunaonana tu kwa mtandao, but we are just at least making a positive impact and making this world a better place for everyone. So I'm here because of this case ya huyu mwanadada. Niliwaambia kuna mwanadada amestaviwa na nikaogopa kuweka picha yake. I'm going to show you the photo. Unaweza ingiza mikono hivi kwa shingo na uvurute. She eats only twice a week, mara mbili kwa siku, na huwa wanampiga. Anafanyia wamama kazi, wamama wawili sisters wenye wanakaa pamoja, na amejaribu kutafuta msaada kwa muda mrefu, but hakuwa anapata. Aliweza kunieleza na nikasema hapana, I'm not going to keep quiet when I see my sister in that situation. Sikufurahia na nikasema hiyo picha yake hakuna vile naweza iweka kwa mtandao because kuna wakati nimeweka ile picha ya Rispa Vikundo ikatolewa, so wataanza kusema nina violate rules za online. So at least I'm just trying to do something yenye inaweza fanya tuzipoteze tu pages zetu, pia tuweze kusaidia wengine. I just want to share briefly hii photo ya huyu mwanadada na ndio tunamtafutia msaada. I'm just scared of sharing it, but nataka nijaribu. This is our sister I'm talking about. Huyu ni sister yetu anaitwa Mariam Tinga. Guys, hey. Niko scared kwa sababu gani? Sasa ni threats wanampatia after hii simu nayo isini disappoint because mnaona that is our sister. Anakula twice a week. Ukiona huyo ni mtoto wa wenyewe ako hivyo. Sometimes huwa anachoka but inabidi nikuwe strong, lazima nikuwe strong. Huyo msichana ukimshika hii shingo yote utavuruta hivi na ataanguka wakati wowote. Of which we are not going to keep quiet because we want to please somebody somewhere in the name of agent. Amenyamaza pale, msichana anahangaika and there is no, hakuna kusaidiwa, ni threats wanampatia like mbona anashare namba zao, so yeye anyamaze akufe, tukuje hapa kulia kwa mtandao. We are not ready tuanze kusema rest in peace, rest in peace. We want to help this lady. By the way, huyu msichana alikuwa ananieleza analia sana, mimi nilikuwa namhurumia, na hata akaniambia kila mam, hii ni picha yenye nimepiga saa hii saa hii. Nikamwambia tu kwa kupenda kwako nipee picha ya kitambo, hata kama ya kitambo, I will just tell my people, they will understand. They will understand like nikiwaambia watanitrust, niwaambie tu msichana wetu amekonda. The way nilikuwa nimewaambia jana, nikamwambia huyu msichana amekonda sana. Pia hii picha siwezi kuiweka kwa mtandao, inatolewa. Iwezi simama hata TikTok hata 1 minute, inatolewa.
Because wanaona ni kama una expose ule mtu ako kwa shida na haikubaliwi. But nimewaonyesha tu kwa sababu you are my people and because of you that is why we are moving on. Yani nimeumia sana roho kwa sababu huyu mwanadada wakati hiyo nini ilikuwa shared, watu waliweza ku reach out hiyo familia na wakakuwa wakali sana, wakaanza kumwambia tunataka uone vile utafanya ulipe pesa yenye tulikuleta nayo hapa. So hatujui mbona wanamnyima chakula, anakula two days in a week na bado anafanya kazi na hawezi kujitetea. Huyu ni msichana wa Mombasa. By the way, wasichana wa Mombasa ninafaa kuwaweka chini niwatandike. Wasichana wa Mombasa muache kuogopa. Wasichana wa Mombasa ndio waoga zaidi na wao wanaumia zaidi. Nimepokea kesi za wasichana wa Mombasa na ninaona kama inaumiza. Jerry anasema God is going to make a way where seems to be no way. May the Lord protect whoever working in Gulf countries from Manama Bahrain Kingdom. So I'm just requesting the Luck Mom family. This can be your sister, it can be your mother, it can be your friend, it can be any of your relatives. The only thing we can do, what we have been doing, ni kupigia huyu madam anaitwa Leila simu, bosi ya huyu Mariam anaitwa Leila. Kwa sababu gani? Tunataka huyu msichana aweze kuokolewa kutoka kwa hiyo nyumba. We are not ready kuchukua mtu mwenye amekufa. Tunataka msichana wetu akiwa mzima atakuja nyumbani akule. Hiyo chakula yenye wamemhangaisha nayo, I think atarudi nyumbani akule, na hizo vitisho baridi zitaisha tukisimama together as the Luck Mom family. So this is +966 500 11 350. Huyo ndio huyo madam. Sijui kama nimeiandika vizuri, sitaki nikosea hata namba moja. Ni +966 500 113 501. Ninataka tujaribu tuwahangaishe waweze. Hey, sasa kama huyu msichana amekonda hivyo na hawaoni, I think they have an hidden agenda concerning huyu mwanadada, by the way, and we are not going to keep quiet. +966 500 11 35 11 35 01. Huyo ni huyo madam. Then kuna agency ya Kenya ya huyu ni Msomali mwenye hii agency inaitwa Aliwadi Travel Agency, anaitwa Jama. Lazima tung'ang'ane tusaidie watu wetu. Hiyo tu, Aliwadi Travel Agency, Travel Agency Kenya, agent anaitwa Jama. Jama 07 0721. Hiyo ni namba ya mtu wa Kenya. 104 104 679 679. Najua kuna watu wameingia saa hizi. Kama hujaweza kuona picha ya huyo mwanadada nitawaonyesha kwa sababu hii picha ni mbaya sana, lakini ninataka watu wa understand kuwa kuna watu wanahangaika behind the curtains. Unaweza kuwa unakula aje for only 2 days in a week, alafu unaenda kuhangaika na watu hawajali. They are just threatening her, but it is not going to happen vile wanafikiria. We must rescue our sister. Saudi office namba yake ziko mbili, you try any. So niko kwa Saudi office ni 966 551 299 232. Sitaki kukosea hata moja. Namba ingine inaweka hii namba, ninajua tutasaidiana kupitia hivi. Wa +966 500 305 305 863. Yes, niko hapa sasa, and I want to pin these numbers. Pin this number. Ehe. Naona mtu anauliza Waislamu ulienda wapi? These people wanatuaibisha Waislamu sana, so sad. Huyu ni mtoto wa mtu anakaa mifupa. I'm sorry to say like that. This is our sister and we are not going to watch people suffer. If we can get a chance, mtu akipeana shida yake on time, tunaweza kumsaidia as the Luck Mom family. We have been doing this na Mungu ametubariki. By the way, Mungu ametubariki na mimi nashukuru Mungu because without the Luck Mom family maybe hata maybe hamungekuwa mnanijua. So ninajaribu kuwaelezea, this is our sister. Huyu msichana anakula mara mbili kwa wiki na anapigwa. Amelilia agent. Agent hakuna kitu anafanya. Agent ni, when I reached out to the agent anaitwa Jama for the first time, nikamuuliza, unajua huyu mwanadada anapitia shida? Akaniambia mimi sina kitu yenye naweza fanya because already nimeongea na ofisi ya Saudi Arabia, kwa hivyo nimewachia jukumu. Unajua huyo ni agent mwenye ameshapokea pesa, anaongea tu hivyo. Anaongea tu hivyo kwa sababu sasa hana haja, inamaanisha yeye hana biashara na huyo mwanadada tena. Au alale njaa akule, hiyo sio shida yake. Lakini hatuwezi kuwa tunaangalia watu wetu wanafanywa hivyo. Nao wamama wakati jana wali, unajua mimi hawako huyo mama wakati nilimreach out mara ya kwanza alini block. So jana walishindwa kublock watu wengi. Ile kitu walianza kutetea, wakaanza kusema huyu bosi wake ati akili yake haiko sawa. So ikiwa akili yako haiko sawa, hauwezi pea mfanyikazi wako chakula. Hauwezi pea mfanyikazi wako chakula. Huyo msichana amekonda. So walikuwa wanamwambia aambie huyo mtu mwenye ameweka video itolewe. Of which is the same song nimekuwa nikiimba, nikiweka video. Siwezi toa juu nataka kufurahisha agent. Hata mimi roho yangu haitatulia, nimetoa video. The moment ninatoa video hiyo maneno inasahaulika. Hiyo video I don't know mwenye ata watch. Kuna destiny helper atafikia hiyo video na act. That is why siwezi kutoa video, hata usaidike siwezi kutoa video juu sasa ninataka kufunika. Ninataka wale watu wenye wanalearn. Kuna watu wageni watajipata kwa hiyo situation. Mtu ajue ninaweza kupata aje msaada, nitafanya aje. So mtu akiexpect ati niweke video alafu wanampea option like hiyo video isipotolewa hawezi kuwa released. Kumaanisha tu wanataka aendelee kukaa kwa giza akiteseka, of which hatuendi kukubali. Hatuendi kukubali watu wanahangaika hivyo. Huyo agent hana aibu na leo ameenda msikitini kuswali. Wanakuanga hivyo. Lakini hatuendi kupia kupembelezana. Kwa sababu mimi nimesikia hata agent mwingine analia kazi yao ni kuomba pesa tu. Mtu anasema tuma pesa fulani ya kurudishia mdosi. Baadaye ukikuwa na shida, huyu agent hata juani na ule dosi wako mwenye amekuajiri. So shida yao ni kuitisha tu pesa mingi. Anasema tu kama huyo msichana anataka kutoka kwa hiyo nyumba, alipe pesa yenyewe walimnunua. Surely ukiangalia huyu msichana ako na nguvu. Ako na nguvu. Wanaweza mrudishia nyama zake zenye zimetoka kwa mwili. Pia yeye akuwe na nguvu, awe kama vile alienda. Kwa sababu ukicompare ile picha ambayo nilikuwa nimefanyia video na hii picha ambayo nimekataa kutengenezea video, ni picha mbili tofauti, ni watu wawili tofauti. Yeye wanaweza mrudishia damu yake kwa mwili kwa sababu amekuwa, imagine hii ni 1 year. Bado she has one more year to go. Atakuwa aje by the end of next year na ni mtu wa kulangi. Huwa wanampiga tu. Yaani kuna nataka kuongelesha wale wamama wa Mombasa. Ni sawa kwa mkalemavu, lakini haja gani unangoja, unapitia shida, unanyamaza. Na ndio nilikuwa naambia watu jana waache kuzoesha watu kuwatesa. Huyu mwanadada ameniambia mimi nilijaribu nikashindwa. Sasa agent alinilenga nikashindwa nitaanzia wapi. So yeye amekuwa akiona tu videos zangu, ndiye alikuja kwa inbox yangu akaniambia, "Aki mimi pia unaweza kunisaidia." Unaona? Nikamwambia nitajaribu. Of which naona ndio kuna matumaini, kuna wasichana wa group yake walisema wameshare kwa group yao, wameshare na agent wao, but sasa sahii wanamwambia kama unataka kuenda hiyo video itolewe kwanza kwa mtandao, ndio ukubaliwe kuenda. Hakuna mtu anatoa video, kitu na request watu wameshare. Kuna watu wako Saudi Arabia wameanza kuwatafuta, so wana screenshot hizo namba, wanauliza is this Kenyan number? Si namba iko Saudi Arabia. So wanadhani huyu msichana ndiye anapeana namba kwa watu wawapigie, but hawajui huyu msichana pia kuna watu wanaweza kumtafuta ama kuna watu wanaweza kumtafutia msaada. Evans anasema hi hi. So ninaomba tu watu wangu wa The Luck Mom Family tusichoke kusaidia. We have done our part as the family.
Na Mungu pia atatenda. The moment tunaonyesha tuko willing, we want to save our life somewhere, we can. Tunaweza kusaidia mwenzetu. Imagine, naambia tena mtu usifanye kazi kama uko na njaa. Ikiwa uko Gulf, uko na njaa, usifanye kazi. Siku hizi, na hata sio siku hizi peke yake, drama inasaidia. Jifanye unaelewa kitu unataka. Kwa sababu as much as utafanya kazi ndio upate mshahara, pia unafaa uwe uko na nguvu. Si ati unaogopa binadamu anakuhangaisha unaanza kufanya kazi ukiwa na njaa. Sasa huyu msichana amezoesha, sijui hata akianza kukula maybe itakuwa ni process tu, hata kuwa akianza kupewa chakula hata kuwa anakula sana. Maybe ni kidogo kidogo ndio maybe hata digestion ianze kutake place vizuri. Juu sasa mimi hata nashindwa kuelewa. Na unajua hao watu hawana huruma, ni hivyo tu. Ni hivyo tu, lakini hatuwezi kunyamaza. But kama hujapewa chakula, kuna wale watu wanasema mimi kamera inaniangalia. Kamera, nyumba yenye iko na kamera ni nzuri sana. Nyumba iko na kamera ni nzuri sana kwa sababu chakula si ati unaiba. Hiyo chakula unakula kwa sababu wewe ni among the family members. Kuna mwingine alikuwa kwa inbox yangu juzi akiniambia, oh like mom, mimi hawanipei chakula na ninaogopa kamera. Huyo sasa, hiyo sio shida. Hiyo sikuona kama ikiwa shida kubwa. Nilimwambia aende pale mahali anaona chakula, penye anaona kamera, anasimama pale kwa kamera. Anachukua hiyo chakula anakula. Tajiri wako akikuona kwa kamera unakula chakula, aelewe kuwa uko na njaa na we ni binadamu. Today one of our lady amepigwa risasi na bosi wake amekufa, so painful. Hiyo story imekuwa tangu juzi. Sijui hiyo ya leo sijaisikia, but we need to confirm kama ni ya ukweli. Bado sijui kama ni hiyo ya juzi unaongea my dear, ama ni hiyo ya leo ingine, sijapata information. But nataka kuambia mtu mwenye ako na njaa anasema anataka kutoka kwa hii nyumba juu ya njaa. Wewe enda jifanye tu ni kama wamesahau kukupea chakula. Yaani unajifanya like wamesahau kukupea chakula. Enda chukua chakula penye iko, ile kitu utaona. Kula tu. Usingoje. Wewe chukua hiyo chakula mtu akuja kutoe kwa mkono. Ujue tu hakuwa anataka ukule. Ama kama wanafungia hiyo chakula, wewe kaa chini. Wewe kaa chini. Unajua saa zingine ni wewe uko hapo peke yako na ni wewe utajipigania. Wewe ndio unajua yale maisha unayopitia kwa hiyo nyumba. Wewe kaa chini, ukiulizwa mbona hufanyi kazi, wakumbushe kuwa unahitaji nguvu ndio uweze kufanya kazi. Kumbusha ule mtu mwenye anakuambia usimame, mwambie huwezi fanya kazi kama hujakula. Ninataka watu waache kuogopa. Uoga inafanya watu wanahangaika. Najua Mariam saizi amekonda kwa sababu ni muoga. Bado ni muoga, anaogopa hata tajiri wake. Anaogopa kila kitu kwa hiyo nyumba, lakini anafanya kazi. Ile uoga yenye uko nayo unakimbia uende kufanya kazi, igeuze ikue nguvu ya kujiombea chakula. Mtu asikuje kwa inbox yangu akiniambia like mama, mimi naogopa kamera so hawanipei chakula. Chakula ukipewa na unaona ni kidogo, simama pale. Mtu amepiga picha mchele kidogo, anasema hii ndio mchele nawekewa vijiko viwili. Ukiwa hujaridhika na ile chakula, nimekuambia drama ndio inasaidia. Simama pale na ile chakula useme hii ni kidogo. Unajua hao watu wanaweza kukupea chakula kidogo kwa sababu wao huwa wanakula after 1 minute. After 1 minute midomo yao ipumziki. So they are assuming like pia wewe utakula in 1 minute. Na hakuna mtu atakuja kukuletea chakula akupee kwa mkono. Ni wewe mwenyewe uombe useme mimi hii chakula hainitoshi, hii ni chakula kidogo, kazi ni nyingi, chakula ni kidogo. Ukiona ni ngumu, ununue unga yako ya ugali upike. Upike ugali yako at least ikupatie nguvu, you need energy to work. So I'm just requesting watu wangu, kama unaweza kuwa umeuzwa na hii story ya Mariam, uchukue hizo namba nimepini hapo ya bosi wake anaitwa Leila na jama huyo wa Kenya, mtumie hata kama ni link, muonyeshe picha ya huyu msichana vile huyu msichana ako kwa hali mbaya. Hatuwezi taka kulose our sister because of ya njaa. Wanamhangaisha na kumpiga. So they are torturing her both physically and psychologically. Judy anasema walai I love camera sana. Imagine mtoi alipasua simu yangu, kama si kamera singebaiwa. Juu waliwatch mtoi alipasua simu tena mwenye kamera hiyo saidi ako passport unaosha smart. Unaona? Kamera ni nzuri sana. Kamera ni nzuri. Na kuna hata kuna there's a show we have been doing on TikTok. Msichana alisema ati mtoto wa boss alikuwa anakuja anasusulia chakula yake. Kuna watu wanapitia shida. Kuna vitu zingine huwezi kutolerate ukikaa kwa hiyo nyumba. Eh?
Ukiona hii kitu hainiendei vizuri, wewe simama imara ujiongelelee. Nataka kufundisha watu wajisimamie. By the time umejaribu kujisimamia imezindikana, ndio unakuja kwangu. Usikuje kwangu kama uko na ile uoga, anasema mimi like mama nimeona tu niongelelee. I will not talk for you. I will not talk on your behalf. We mwenyewe jiongelelee kwanza. Hii kitu ukiona we mwenyewe unaweza itatua na tajiri wako, ongea. Wacha kusema hujapewa chakula, ukuje kitambo utafute like mama online akuombee chakula. It is not making sense. Watu wajiombee chakula. Huyu msichana ako Riyadh. Aha. Very true. Courage can save you. Courage ndio inaweza kukusaidia. Kama uliamua kuacha nyumbani ukaenda kutafuta green pastures, green pastures ya uendi kuipata kwa rahisi hivyo kama mtu anachuna flowers. You have to stand for yourself. Okay? So mi na request wale watu wa The Lucky Mum Family, kama unaweza amua tu upigie huyo jama any of the numbers zenye nimepeana, tuone kama tunaweza okoa maisha ya huyu mwanadada. Watu wanapitia. Ikiwa uko Gulf, please keep on praying. Prayer is a weapon. Prayer ndio inaweza kukuokolea vitu zote. Juu hii mambo ya kukaakaa tu unatulia. Kuna Metrin anasema this is too much. It is too much. It is too much. Huyo msichana hiyo kukonda amekonda sio ya kawaida, na unaona hao wamama they are just sisters, wanaishi pamoja. Hao wamama ni wamama wanakuanga wabaya sana by the way. Ile nyumba inakuanga na baba na mama ni afadhali na watoto. Sasa ukipata nyumba yenye iko na wamama peke yao na watoto wao, aki unajichukia kwa sababu wanakumistreat tu vile wanataka. It's like they are practicing slavery on you. Waone, yani ni kama wanamuexperimentia waone kama asipokula nini itafanyika, atakuwa aje. Mimi hata ninashindwa kuelewa, but hizi nyumba za wamama ziko na mambo mengi sana. Huyu Evans anasema ADS tulisoma na hii shule moja, but yeye anafanya kazi door to door. Evans, ni wewe ndio umesema mtu ameshutiwa. Unaweza tuma request hapo ni kuinvite utuelezee hiyo story ni ya leo ama ni ile ya juzi. Unaweza tuma request hapa nikupee chance utuelezee hiyo story. By the way inachanganya sana. Nimekuinvite. Hiyo story inasema msichana alishutiwa. Uaccept. Juu kuna kitu something is not adding up concerning hiyo kesi ya huyo msichana mnasema ameshutiwa. Na nimeona umesema unamjua. Una decline, wewe ume decline. So kama uko na hiyo information unaweza kuja basi nini kwa inbox yangu unielezee. Maybe tuone what next. Helen Akanga anasema ni ukweli, mimi walinipea chakula kidogo nikawakataza ni kidogo. Saa hii walinunulia mchele yangu najipikia. Amen. Kujiongelelea. Evans anasema I'm with my boss. Aki like mama wa mama wa huku wana roho mbaya sana. Tuned from Riyadh. Evans, ukipata chance kama boss wako atakuwa karibu, namba yangu ndio nimepeana 0727 846 930. Nitafute WhatsApp at least unipe hiyo information tuone. Ni vizuri tuambie watu, ni vizuri na, and if you know the reason why huyo msichana alishutiwa, you can also share with me. Ikiwa unaogopa bosi wako atakuona, mimi I'll just talk on your behalf so that tujue ni nini inaendelea. Kama ni kurudisha mwili nyumbani, tujue familia yake inapatikana aje, at least tukuwe na know how, isiwe tunasoma tu comments na tunanyamaza bila kusaidia. Hao wamama wanakuanga na roho mbaya, nikuambie. So mimi sijui huyu msichana ni wamemwangaisha sana, lakini ni kama hawatatoboa because we are going to stand with her. Ninajua leo ni Friday, but the more pressure we give these people, the more they are going to act. Mimi nimeheshimu watu wa hii group sana. Princess anasema sasa mama poa sana. Hii group ninaiheshimu sana kwa sababu mimi hatujuani, but we are doing something yenye at least inaleta smile kwa somebody's face. This case of Lebanon nimeifanya karibu mara tano na nilikuwa niko karibu ku give up. But watu wenye walitoka hapa wakaanza kupea pressure ule boss mwenye alikuwa anachukua huyo msichana outside Lebanon. Walimfanya wakajua kuwa hao watu wako united. Walikuwa wanashindwa huyu msichana amejuana aje na watu wengi hivi wanamtafutia msaada. Ilibidi wakamrudisha kwa ofisi, na kutoka kwa ofisi alikatiwa ticket na akarudi nyumbani. Rahisi tu hivyo.
Rahisi tu. So mimi vile alinipigia simu jana akaniambia, like mama, niko Qatar airport ninaelekea Nairobi. Nikasema woa ni Mungu because kuna watu wanapeleka watu Lebanon hawawaambii ati safari inaishia Lebanon. They don't tell you that you will go to Lebanon and then you go outside Lebanon. Yeah. Hi, nataka kuandika message but siwezi. Kwa nini? Naweza kupata aje? Princess anasema I love what you are doing. Thank you. Super congratulations. Thank you so much. Huyu unataka kuandika message. Ukitaka kuniandikia message kwa WhatsApp, namba yangu unaisave ukianza na 254 727 846 930. Ukianza na 0727 unaweza kosa kuniona WhatsApp. So kuniandikia message itakuwa ngumu. So anza na plus 254. So this is the reason nimekuja hapa ya huyu mwanadada. Oh, umeona is okay. Nimekuja kwa sababu ya Mariam Tinga, na pia nikiambia watu usikubali watu wakusetie rules penye unawafanyia kazi. You have a right ya kukula upate nguvu ndio uweze kuendelea na kazi. So I just want to thank you so much for tuning in. Na wale watu wenye hawajui, we have started our program again ya kukutana pale TikTok kuanzia saa 9 mpaka saa 11 PM. So watu wana share their experience and we are also learning because people are working for different people. Tuone tuweze kujua at least some of what we are sharing itasaidia ule mtu mwingine akiona hii ikinipata naweza fanya hivi. So that is why nimeamua kupatia my fans a chance of sharing their stories on my platform ndio watu wengine waweze kulearn. So kama hujanifollow pale kwa TikTok, unaweza follow The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Tunatumia tu jina moja tu. You join our show from 3 p.m. to 5 ama 6 sometimes so that uone vile watu wanajieleza, what people are going through behind the curtains. Kuna wale wanakaa vizuri, kuna wale wamekapitia na wamezoea maisha. At least I'm learning something from the rest instead ya kusikiza mtu mmoja, ninakuja ninasema pia ni kama nimeanza kuchoka kusema story ya mtu mmoja. So nimeona that is the only way inapea watu chance, hata more than 10 people wanajiongea, we learn from it. So maombi imeisha. Maombi huwa tunafanya maombi asubuhi between 5 and 6 a.m. East African time. Hiyo nayo iko constant. We have to start our day with God's blessings. Hiyo iko constant kila siku, weekdays from Monday to Friday. So Saturday watu wanaenda kupumzika church, wengine Sunday. So hizi weekdays tunafanya from Monday to Friday asubuhi kabisa ukiamka mapema. But hizi show zingine zimeanza kuongezeka, at least tuwe tuna learn from one another. So thank you so much guys for tuning in. Let's try tuone kama tunaweza saidia huyu Mariam aweze kurudi nyumbani, and I'll be very happy to update that she's back because that is my job and I love it. And thank you for trusting me and supporting what I'm doing. Thank you so much. I love you. See you in the next show. Bye.